Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Baada ya miaka 5, msanii Burna Boy kupitia single ya YE kwa mara ya kwanza unakuwa wimbo wake wa kwanza kwa nchini Marekani kuwa certified na RIAA, Recording Industry Association of America, cheti cha platinum, na hii ni kutokana na kazi hiyo kufikisha units za mauzo milioni 1 kwa state. YE ni wimbo wa msanii Burna Boy ambao aliwachia Agosti 6 mwaka 2018, na kwa mwaka 2021 wimbo huo ulikuwa certified gold kwa state, ilikuwa ni Mei 3, lakini kwa sasa wimbo huu umekuwa certified platinum baada ya kufikisha units za mauzo milioni 1, na kutoka 500,000 mpaka milioni 1, na unakuwa wimbo wake wa kwanza kuwa kwenye rank ya juu upande wa certification kwa state. Msanii huyu anaungana na mastaa wengine kwa nchini Nigeria ambao wamekwisha kuifikia himaya kubwa sana kazi zao kwa certified platinum kwa nchini Marekani, kama Wizkid kupitia Essence ambayo ipo certified mara 3 platinums, Love Nwantiti single ya Ckay ambayo ipo certified mara 4 upande wa platinum, Calm Down single ya Rema pia ipo certified platinum, na hata single ya Davido ya If ambayo na yenyewe pia licha kwamba ilitoka mwaka 2017, ni hivi karibuni tu mwezi huu pia ilikuwa certified platinum. So pia hii ya Burna Boy ipo hapa. Hii hapa ni SnS Management.